Kwisha mwezi wa 9 katika ile jackpot kubwa kabisa ambayo tunaitoa. Kumbuka tuna zile zawadi tatu ambazo watu huwa wanazichagua hapa. Sasa mshindi amepatikana katika mwezi uliopita ni Bi Safina Idi, mkazi wa pale Shinyanga kule wanapaita Shy Town. Yeye amejichukulia shilingi milioni 15. Kumbuka tunatoa milioni 15, tunakuwekea gari aina ya ST mpya kabisa na mafuta tunakuwekea. Service ya kwanza pia tunakufanyia sisi, lakini pia ile bajaji pamoja na bodaboda mbili. Kwa hiyo Bi Safina Idi kutokea pale Shinyanga, yeye amechagua shilingi milioni 15 taslim kwa dau dogo kabisa ya shilingi 1000. Hata wewe mtazamaji wetu una nafasi. Kumbuka pia kuna zawadi za kila siku ambazo huwa tunazitoa, lakini ile kubwa kuliko ambayo huwa tunaitoa kila inapofika mwisho wa mwezi. Ambacho tunatakiwa kufanya mtazamaji wetu ni kwenda katika ile sehemu ambayo imeandikwa pale lipa bili. Ukiingia utahitajika uweke namba ya kampuni. Namba ya kampuni ni 22 22 23. Namba ya kampuni ambayo utahitajika uweke pale ni 22 22 23. Na mara tu baada ya kuweka namba kampuni utahitajika uweke kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni kati ya neno ITV ama zile 77 ziwe tatu. Sasa unaweka mojawapo, usiweke zote kwa mpigo, eka tu mojawapo, unachagua uweke ITV ama zile 773, alafu unafuata maelekezo na unahakikisha basi katika simu yako unakuwa kuna shilingi 1000 ambayo basi utakuwa unajiwekea nafasi nzuri kabisa ya kwenye draw kubwa ikichezeshwa. Hata ukicheza leo kwenye ile draw kubwa unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeshakata tiketi yako ambayo pengine ukawa ni wewe ambaye unajichagulia zaidi hapa katika mchezo Super. Na mchezo Super siku zote mambo ni super. Anza sasa hivi ili na ujiwekee nafasi pale kwenye The Base, lakini pia kwenye taarifa yetu ya habari saa 2 kamili usiku. Nikwambie tu kile ambacho tunajadili leo. Leo tunajadili swala muhimu sana. Tunajadili swala muhimu, na hili swala tunalojadili hapa ni kufuatia ile ripoti ambayo ametoa UNESCO kuhusiana na hali ya elimu, hususan elimu kwa watu wazima. Na imetoka hiyo ripoti ikionyesha kwamba kuna changamoto bado ya watu kutokujua kusoma. Kuna baadhi ya watu ambao ni watu wazima bado wana changamoto ya kufahamu kusoma. Sasa tukaona kuna haja basi tujadili hapa kuhusiana na swala zima la elimu ya watu wazima. Elimu ya watu wazima inakuwaje? Mfumo wake upoje? Kama mtu hajabahatika kusoma huko nyuma, bado hajui kusoma na kuandika pamoja na kuhesabu, kwa sababu kuna zile KK tatu: kusoma, kuandika pamoja na kuhesabu. Kama mtu ana changamoto hii, mfumo upoje katika swala zima la yeye kujua kusoma na kuandika? Yote tutajadili hapa katika meza huru ya ITV. Karibu sana. Tuko na Profesa Michael Ng'umbi ambaye ni mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Profesa, karibu sana.
Nashukuru sana.
Lakini pia tuko na Bi Mary wa Tugulu ambaye ni mhadhiri msaidizi wa taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini pia yeye ni naibu meneja wa campus ya Dar es Salaam. Bi Mary, karibu sana.
Asante sana.
Mambo mazuri bila shaka eh?
Mazuri.
Tunakwenda vizuri kabisa. Tunajadili hili swala la elimu ya watu wazima, na nikianza kwanza na Profesa Michael Ng'umbi, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Tuanzie hapo. Taasisi ya elimu ya watu wazima, majukumu yenu ni yapi hasa?
Nakushukuru. Kwanza wiki hii ndio tuna matukio mengi sana yanaendelea kuhusiana na elimu ya watu wazima kitaifa, na majukumu yenyewe tunayafanyia Tabora kwa maana ya tathmini ya kile ambacho tumekifanya kwa mwaka mzima.
Ndio.
Na taasisi ya elimu ya watu wazima ni miongoni mwa wadau muhimu ambao wanashiriki haya maadhimisho kule Tabora. Nitakuja hilo kwa baadaye, lakini kujibu hilo ambalo umezungumza, taasisi ya elimu ya watu wazima ni taasisi ya serikali, ilianzishwa kwa sheria ya Bunge ya mwaka 1975, ikipewa majukumu kadhaa hivi, lakini kubwa la kwanza ni kuandaa wataalamu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima nchini.
Ndio.
Lakini la pili ni kuendesha program zinaitwa program za umma kwa umma, elimu kwa umma, mass education. Lakini la tatu ni kufanya tafiti na kushauri wadau mbalimbali wanaohusiana na elimu ya watu wazima kuhusiana na mitaala na machapisho mbalimbali ambayo yanawafaa watu wazima. Lakini jukumu lingine kubwa ambalo tulipewa kama taasisi ni kuwa wasimamizi na waratibu wa taasisi na asasi zingine zinazojihusisha na elimu ya watu wazima. Kwa hivi tuna majukumu mengi. Kiangalia kwa haraka haraka kuna majukumu makubwa kama manne. La kwanza ni hilo la kuratibu wadau wengine wanaojihusisha na elimu ya watu wazima, lakini la pili ni kuandaa wataalamu.
Ndio.
La tatu ni kuendesha program za elimu kwa umma, lakini La nne ni lile la kufanya tafiti na kuweza kuishauri serikali na wadau wengine vizuri zaidi. Ndio.
Sawa sawa. Mkuu, nitarejea kwako kutaka kufahamu kuhusiana na tunapozungumzia elimu ya watu wazima tunazungumzia kitu gani hasa. Lakini twende kwa Bi Mary wa Tugulu ambaye ni mhadhiri msaidizi wa taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini pia yeye ni naibu meneja wa campus ya Dar es Salaam. Majukumu yako ni yapi hasa Bi Mary? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mkuu wa taasisi ameeleza moja ya jukumu ambalo ni kutoa mafunzo kwa wataalamu na wasimamizi wa elimu ya watu wazima.
Ndio. Ndio.
Pale Dar es Salaam campus ndio hapo tunapowapika wale wataalamu.
Ndio.
Lakini taasisi hii ni kubwa, iko mikoa yote Tanzania bara. Na katika kuwafundisha hao wataalamu tuna kampasi 4 Tanzania bara. Dar es Salaam ni kampasi mojawapo, tuna kampasi Morogoro, tuna kampasi Mwanza na kampasi Ruvuma. Kwa hiyo hizi kampasi ndio zinatekeleza lile jukumu mojawapo alilolieleza mkuu wa taasisi la kutoa mafunzo kwa wataalamu. Wataalamu hawa tunawapa ufundi gani au mafunzo gani? Wataalamu hawa kwa kuwa wao ndio wanakwenda kusimamia zile programs ambazo zinaendeshwa kwenye jamii, wataalamu hawa tunawafundisha kwenye level mbalimbali kuanzia asta shahada, stashahada mpaka shahada. Na hizo program zimekuwa zimesajiliwa na NACTVET kama unafahamu. Kwa hiyo pale Dar es Salaam campus tunawafundisha hao. Na wateja wetu wakubwa bahati nzuri ni walimu wengi waliopo shule za msingi zilizopo Tanzania bara zote, na pia tunapata wanafunzi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunawafundisha hayo mafunzo, na mafunzo hayo tunayatoa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano mtangazaji, kwa sasa inakuwa ngumu sana walimu wote kutoka huko waliko wakaja kusoma pale aidha taasisi Dar es Salaam au Morogoro au Ruvuma au Mwanza. Tuna utaratibu wa namna ya kuwafundisha. Kwa mfano, sasa hivi unaweza ukashangaa ukikuta zile kampasi zetu zina maeneo madogo, lakini tuna wanafunzi zaidi ya 6,000, karibia 7,000.
Ndio.
Wanafunzi hao tunawafundishaje? Tunawafundisha kwa njia mbalimbali. Kuna wale wanaokuja kampasi pale wanafundishwa, ratiba zipo, nitakutajia masomo baadaye au moduli wanazojifunza.
Ndio.
Lakini kuna wengine wanajifunza kwa njia ya masafa, yaani unapata elimu huko uliko. Kwa hiyo walimu wengi wamefaidika sana kwa kuwa hawalazimiki kuhama. Kwa mfano kutoka Tandahimba, labda ruhusa imekuwa ngumu, anakuja kwenye anasoma kupitia elimu masafa, na wao wanapata elimu sawa na wale walioko wanaokuja kila siku, yani campus.
Ndio. Au ni wataalamu hao?
Hao ni wataalamu.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wataalamu ndio hawa wanaosema mkuu hapa, wengine ndio watakutana nao kule Tabora, baadhi walioko kule ndio wanatekeleza program mbalimbali zilizopo, kwa sababu ujuzi na utaalamu wanaupata wakiwa darasani.
Ndio.
Tunawafundisha namna ya kufungua vituo vya elimu ya watu wazima, tunawafundisha namna ya kuendesha hivyo vituo, na tunawafundisha namna ya kufanya kazi na mtu mzima, sio sawa na mtoto mdogo.
Ndio.
Asante mtangazaji.
Sawa sawa. Na swali kubwa hapa ambalo mtazamaji pengine anaweza akawa nalo, tunapozungumzia elimu ya watu wazima, ni elimu ya namna gani? Ni ile ile ambayo tunaona watu, kwa sababu huyu mtu mzima bado hajui kusoma na kuandika, ni ile ile ambayo tunaona bado kwenye mtu ambaye pia hajui kusoma na kuandika kwa mdogo, unafundishwa ABC, anaimba kule, au elimu ya watu wazima ipo katika namna ya utofauti kuu?
Nashukuru, ni swali zuri Abdalla. Elimu ya watu wazima ni elimu kama ilivyo elimu nyingine. Tofauti tu ni kwamba yenyewe inatolewa kwa kuzingatia kanuni za kumfundisha mtu mzima.
Ndio.
Lakini kimsingi elimu anayopata mtu mzima ni ile ile elimu ambayo inapatikana kwa watu wengine. Kwa mfano, tatoa mfano. Kama mtu hakupata elimu ya msingi, anapata elimu ile ile ya msingi, lakini kwa utaratibu ambao ni rafiki kwa mtu mzima. Anajifunza kusoma na kuandika. Elimu atakayopata ni ile ile elimu ambayo tunaitaka kwa viwango vile vile, ingawa atafundishwa kwa utaratibu tofauti, sio ule wa kuimbishwa darasani. Kuna utaratibu ambao unafaa kwa watu wazima. Hivyo hivyo mtu mzima anaweza akajifunza, tumeona diploma, shahada, lakini watu wazima wana kanuni ambazo zinazingatiwa katika kuwafundisha. Lakini kwa ujumla wake elimu ni elimu ile ile.
Na wakati mwingine ni vizuri kuweka vizuri. Kuna tofauti kati ya kisomo na elimu.
Kwa tofauti kati ya kusoma na elimu.
Kisomo huwa ni nyenzo ya kujifunza zaidi ili uelimike. Ili upate elimu, elimu itakuwa rahisi zaidi kuipata kama ukiwa na nyenzo ya kisomo. Kwa hivyo kupata tu kisomo sio kuelimika. Maana yake umepata nyenzo ili uitumie sasa ili kuelimika.
Ndio.
Ndio maana nasisitiza kwamba kupata uwezo wa kujua kusoma na kuandika ni hatua ya mwanzo kabisa. Na yenyewe sio elimu ya watu wazima, sio elimu kwa maana hiyo. Ni nyenzo tu inayomsaidia mtu mzima aweze kujifunza.
Ndio.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata tungekuwa kila mtu anajua kusoma na kuandika, haina maana kwamba tayari kuna elimu ya watu wazima. Elimu bado. Sasa pale ndo inapoanza kujifunza. Na nchi nyingi ambazo zimefanikiwa sana kwenye watu kujua kusoma na kuandika ndizo ambazo bado zina mifumo mizuri sana ya elimu ya watu wazima. Kwa sababu hiyo kwamba wanajua sasa hawa watu wana nyenzo ya kujifunza.
Ndio.
Sasa tunaanzia hapo, tunatengeneza program mbalimbali kwa ajili ya watu wazima, kwa sababu sasa wanafundishika vizuri, wana uwezo wa kujifunza.
Sawa sawa.
Yeah.
Na nataka kufahamu kitu kimoja katika hili ambalo tunalijadili. Wakati mwingine watu wanakuwa hawaelewi, kwa sababu unajua ukizungumza elimu ya chekechea tunaona madarasa ya chekechea, ukizungumza elimu ya msingi tunaona, ukitoka tu huko mtaani unaona madarasa ya elimu ya msingi, ukizungumza chuo tunaona hapa la chuo kikuu kipo na vyuo vingine vya kati pia vipo. Hii elimu ya watu wazima madarasa yako wapi? Yaani watu wanakwenda wapi kusoma? Bimeli. Mimi si nikipita huko sioni.
Asante. Aha.
Ndio.
Unaweza usione, lakini madarasa ya kwanza tunaishukuru serikali kwa sababu nyenzo kuu ya kwanza tulipewa shule zote za msingi ni vituo vya elimu ya watu wazima.
Ndio. Shule zote za msingi.
Za msingi ni kituo cha elimu ya watu wazima.
Oh. Okay.
Kwa hiyo wale jamii iliyoko karibu na pale wanaweza kwenda kusoma. Lakini sio hiyo tu, sisi unaweza usikute madarasa, lakini ukakuta kuna mahali wamekubaliana wanakutana, kwa sababu watu wazima kama mkuu alivyozungumza hapa ni kwamba nikija kuwafundisha ninyi, kwanza lazima niwaulize mnapenda kujifunza nini. Yaani ina maana wanajifunza kulingana na wanachokihitaji, mahitaji yao. Kwa hiyo wanaweza akawa wanahitaji kulima, labda ujuzi wa kulima, au ukienda pale feri pale unaweza ukaanzisha darasa pale, lakini wale wakakwambia sisi kusoma na kuandika tunajua, sisi tunataka tujue hesabu ili tuwe tunaweka vizuri hesabu zetu tunavyouza samaki. Ina maana darasa la elimu ya watu wazima linaweza likawa popote, ila tumepewa na serikali kwamba kila shule ya msingi ni kituo cha elimu ya watu wazima. Lakini usishangae ndugu mtangazaji, ukakuta mtaani kule kuna watu wengine tunawashukuru wadau wengine wanasema njooni mjifunzie kwenye eneo langu hili. Ndio maana utakuta mpaka makanisani, misikitini watu wanatoa nafasi kwa ajili ya watu wazima kujifunza kulingana na nini wanahitaji. Asante sana.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, unaitazama Meza Huru ya ITV Super Prime Afrika Mashariki, na moja kati ya vitu ambavyo nilikwambia pale mwanzoni kuhusiana na ile ripoti ambayo ilitolewa kuhusiana na hali ya elimu hususan ya usomaji wa hapa nchini, pia ilikuwa imeangazia huko. Moja kati ya maeneo ambayo inaangaziwa na inatajwa kwamba kuna changamoto ya watu kutokujua kusoma na kuandika ni pale katika mkoa wa Tabora. Mikoa mingine ambayo imetajwa ni kama Katavi na baadhi ya mikoa kwamba kuna changamoto ya watu kutokujua kusoma na kuandika. Bado kuna asilimia kubwa pale Tabora ya watu kutokujua kusoma na kuandika. Na mkuu hapo ameniambia hii wiki ya elimu ya watu wazima imezinduliwa pale Tabora. Ni kwa sababu hii ya kwamba kuna idadi kubwa ya watu kutokujua kusoma na kuandika, ama ni kwa nini?
Nadhani imekuwa ni bahati tu kwamba ilipangwa mwaka huu tufanyie Tabora, lakini sio kwa sababu hiyo. Nakumbuka mwaka jana tulifanyia Kibaha, mkoa wa Pwani, na tayari kulikuwa na ratiba ya kwenda mahali pengine, na Tabora ilikuja kama mkoa mzuri wa kwenda kufanyia kwa sababu ya ufanisi ambao tumeuona kwa mkoa wa Tabora katika programu nyingi za elimu ya watu wazima. Kwa hivyo tulifikiri ingekuwa ni fursa nzuri wadau kwenda kujifunza, kwa sababu tutakuwa na mabanda pale ya maonesho ya vikundi mbalimbali vya mkoa wa Tabora. Tabora wamekuwa Wana ufanisi mkubwa. Nikitolea mfano wa mpango mmoja unaitwa IPOSA. Hii ni mpango wa kuwafundisha vijana ambao wako mtaani, vijana ambao hawako shule, ufundi, lakini pia kujua kusoma na kuandika. Tuliwezeshwa kwenda kwenye halmashauri kama tatu tu hivi za mkoa wa Tabora, lakini mkoa kama mkoa kwa kutumia mapato yao ya ndani waliweza kupeleka kwenye halmashauri zote na wanafanya vizuri na wameandikisha vijana wengi.
Ndio.
Kwa hiyo mkoa wa Tabora kama tulipeleka kule ni kwa sababu nzuri zaidi, sio hiyo nyingine ambayo imetamkwa, lakini imekuwa ni bahati kwamba pia tunatambua hilo na kuhamasisha.
Sawa sawa. Sawa, hii ripoti bila shaka unaifahamu ya kwamba Tabora na baadhi ya mikoa kama Katavi kutajwa kwamba kuna asilimia kubwa ya watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kuna nini? Nyinyi pia ili swala mnalijua kama taasisi, na hasa kuna nini Tabora, Katavi na mengine utaniambia hapa ambayo inayo changamoto. Kuna changamoto pale ambayo ni kubwa. Tunafahamu kihistoria huko Tabora ni miongoni mwa maeneo ambayo kulikuwa kuna shule zile za sekondari ambazo zinasifika sana. Hata viongozi wengi pia wamesoma kule Tabora Boys. Umeona? Sasa hiyo sio inaita hamasa ule mkoa watu kusoma na vitu vingine. Vipi imekuja hili? Kulikuwa kuna changamoto labda ambayo imejitokeza hapo katikati?
Yeah, mkoa wa Tabora kwa kweli naungana na wewe, ni mkoa una historia nzuri sana kielimu. Lakini kuna sababu nyingine ambazo tunaamini ndizo ambazo zinasababisha haya tunayoona. Mkoa wa Tabora na hii mikoa mingine ambayo imetajwa kwenye ripoti ndiyo mikoa ambayo pia uandikishaji kwenye shule za kawaida ni mdogo, lakini pia mdondoko ni mkubwa.
Ndio.
Kwa maana hiyo kunakuwa na shida ya kwamba kuna Watanzania fulani hivi ambao hawaendi shule, wakishafikisha miaka 15 ukija kuwahesabu kwenye sensa ijayo watahesabika kama ni watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ni tatizo kubwa ambalo linabidi lishughulikiwe kwa kuboresha hasa uandikishaji na kudhibiti mdondoko. Lakini kwa upande wa taasisi sasa na wadau wengine wa elimu ya watu wazima, nini kinafanyika?
Ndio.
Nimetaja habari ya IPOSA kwamba Tabora ndio vinara sasa hivi kwa kuandikisha vijana wengi ambao wako nje ya shule kujiunga na programu ya IPOSA. Lakini pia Tabora ni miongoni mwa mikoa mitatu ambayo tunaifanyia majaribio ya kuboresha mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa, inaitwa MEMKWA. Hawa ni vijana wa kutoka miaka 9 mpaka 14 hapo ambao wanapaswa kuwa shule na hawapo. Kwa hivyo tunahakikisha wanarudi shule kwa kutumia MEMKWA. Tabora pia ni miongoni mwa hiyo mikoa ambayo tunashughulika nayo. Ni pilot kwa mikoa mitatu, lakini baada ya hapo tunakuja kuboresha ule mtaala wa MEMKWA kulingana na mabadiliko ya mitaala ambayo imefanyika. Tunaipeleka nchi nzima kwamba vijana sasa watakuwa na wana sababu nzuri tu ya kurudi shule kwa kupitia MEMKWA iliyoboreshwa. Yeah.
Hivi MEMKWA ni najua kwa tunasikia MEMKWA sana kushinda taasisi ya elimu. MEMKWA ni mpango umesema wa
Mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa.
mpango wa elimu ya msingi kwa waliokosa.
Ndiyo.
Sawa sawa, sio watu wazima wote waliokosa, watu wazima huko.
Walioikosa ndio, walioikosa.
Waliokosa.
Na tuna target vijana wadogo, na lengo hasa la MEMKWA ni kuwarudisha shule, kwa sababu atasoma tu kwa kipindi kifupi kama miaka miwili, atafanya mtihani ule wa upimaji wa darasa la 4, afu ataingia darasa la 5, na kama alikuwa hatua ya pili anasoma tu muda mfupi, anafanya mtihani wa darasa la 7, anaingia form 1.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mainstreaming.
Ndio.
Labda niongeze hapo kwa mkuu, juhudi za taasisi za kupunguza hizo changamoto ni kwamba kwa upande wa wale wataalamu tunaowaandaa, huwa tunawaandaa wakati wa field, wakati wanajipima sasa wamesoma nini, huwa tunawapanga kwenye vituo mbalimbali ikiwemo Tabora.
Karibu.
Wanakwenda kuanzisha hivyo vituo, na vituo hivyo vinakuwa pamoja na watu wazima wengine wasiojua kusoma pamoja na rika zote. Kwa hiyo kwa kutumia hawa wanafunzi Tunasaidiana sana na serikali kupunguza idadi ya wasiojua kusoma na kuandika. Nadhani kwa taarifa hizi sasa, na saa hizi wanafunzi wetu wapo huko field wanafanya hizo kazi, wanafungua vituo. Kwa hiyo angalau tunasema wakati serikali inafanya hiki na sisi tunafanya hiki ili kupunguza hiyo idadi.
Sasa hivi Dar es Salaam hapa vipi? Hali nzuri? Watu
Dar es Salaam kwa kulingana na ile ripoti ni asilimia ndogo sana ya illiteracy, around 3%
Ndogo sana.
3%.
nadhani. Lakini hiyo ni katika percent ya uwiano wa asilimia.
Kwenye asilimia. Ndio.
Lakini ukianza kuhesabu mtu mmoja mmoja unaweza ukakuta watu ni wengi zaidi Dar es Salaam kuliko Katavi, kwa sababu Katavi ina population ndogo, Dar es Salaam ina population kubwa.
Okay. Okay.
Ukianza kuhesabu kichwa kimoja kimoja ukakuta pengine Dar es Salaam ni wengi zaidi.
Wasiojua kusoma na kuandika.
Kwa sababu tu tunatafuta uwiano wa kati ya wale kundi zima na wale wasiojua kusoma na kuandika.
Okay. Sawa sawa. Tunapojadili hili swala zima la watu kutokujua kusoma na kuandika, mtazamaji, tunajadili katika mara nyingi tukiwa tunajadili hapa katika mitazamo mengi ambayo tunajadili, tunabakia hapo kusoma na kuandika. Hatujadili sana Bi Mary kuhusiana na kuhesabu. Sijui ni kwa nini au ni mfumo tu au hiyo kuhesabu ipo ndani au vipi? Hebu tuambie. Ni kwa nini hata ukisikia mara nyingi watu hawajui kusoma na kuandika?
Na kuandika.
Mara nyingi sana hii kuhesabu huwa haitajwi. Sio tatizo kubwa.
Nadhani ukilinganisha na ile kutokujua kusoma na kuandika, inawezekana kwa uwiano sio kubwa sana, lakini wakati unafundisha kusoma, kuandika na kuhesabu pamoja, unajikuta humo ndani unafundisha pia kuhesabu. Kama mkuu alivyosema kwenye ule mpango wetu, program inayoitwa IPOSA. Hiyo IPOSA ni program ya vijana ambayo unatakiwa uanze kuwafundisha vijana. Stage ya kwanza wanaingia vijana wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo ina maana ili waje waende kwenye hatua ya pili ya ufundi wa amali, wanatakiwa wajue kwanza hapa kujua kuhesabu, kusoma na kuandika. Na ndugu mtangazaji, utajua tu hata tukiwa na watoto wetu wadogo, si unaona kitu cha kwanza kukijua huwa ni kuhesabu. Yaani mtoto akianza kujifunza anaanza 1, 2, 3.
Ndio.
Unaweza ukakuta hata mtu mzima ni rahisi zaidi kuliko ile kuambia unga maneno na kufanya kitu kingine.
Sawa sawa.
Yeah.
Nimeelewa hiyo, japokuwa sasa wakati mwingine inabidi isemwe kwamba takwimu zake pia zikoje.
Kwa sauti.
Sijui kama tuna changamoto kubwa la watu kujua kuhesabu, si hatujui. Ama kwa sababu kuhesabu kunahusisha pesa mara nyingi. Tunakuwa watu wanajua, unajua hata mtu kama hajui kusoma na kuandika, lakini kuhesabu pesa anajua na hajafundishwa.
Kwa kweli tunachozungumza hapa huwa ni K3. Sasa ile K ya mwisho huwa inakuja tu automatically, tunaassume. Lakini hata katika tafsiri kwenye Kiingereza tunaposema literacy na numeracy huwa ni embedded, iko kwenye literacy.
Iko ndani.
Kwa hiyo huwezi kuwa literate bila kujua kuhesabu. Yaani kujua kwako kusoma na kuandika hakukamiliki mpaka pia ujue kuhesabu.
Sasa nataka nifahamu kwa sasa hivi inawezekana sasa hivi kuna watu ambao wanatutazama wana changamoto hiyo ya kujua kusoma na kuandika. Na unajua swala kutokujua kusoma na kuandika sio swala zuri. Yaani kwenda kumwambia mtu mimi sijui kusoma na kuandika inahitaji pia moyo fulani hivi ambao umetoka nao huko ambapo umetoka, au ni ndugu zako wakakwambia. Utaratibu wa kuandikishwa hawa watu wakuja kwenye hawa madarasa ambayo mmesema mengi hapo kwenye shule za msingi, pia kwenye kila shule ya msingi kuna madarasa ya elimu ya watu wazima. Najua tena pale mtoto wangu anatoka na mimi naingia kusoma kidogo, kama haijakaa vizuri hivi, watu wanakuja kujiandikisha.
Sawa, sasa hivi tumeboresha huo mwongozo wa mafunzo ya elimu ya watu wazima ndani ya jamii, tunaitwa MUKEJA. Ni mpango wa elimu ya uwiano wa elimu ya watu wazima na jamii. Maana yake nini? Elimu ya watu wazima inafundishwa katika shughuli mbalimbali zinazoendelea katika jamii. Sasa kule tunaelekeza namna ambavyo vikundi vinaweza kuanzishwa.
Ndio.
Kinachozungumzwa kule sio kutafuta watu kuja kujifunza kusoma na kuandika. Kinachosisitizwa pale ni kuunda vikundi vya uzalishaji mali katika jamii ambamo tutafanya upimaji, assessment, tuone nani anahitaji nini.
Sasa kule utakuta wapo ambao wanahitaji kwanza kujua kusoma na kuandika, wapo wanaotaka tu kujifunza ufundi, wapo wanaotaka tu kujifunza ujasiriamali. Kwa hiyo approach nzuri ambayo inaelekezwa kule ni kuunda vikundi vya uzalishaji mali, lakini ili tuzalishe zaidi tunahitaji kujifunza.
Okay.
Ndiyo.
Mhm.
Yeah.
Na mapokeo yake yakoje?
Sasa hivi ndio kwanza tumezindua huu mwongozo mpya na tuna matarajio kwamba utaenda kutekelezwa.
Okay. Mm.
Na habari nzuri ni kwamba sasa hivi kwenye kila halmashauri kumeteuliwa afisa elimu ya watu wazima upande wa elimu msingi na afisa elimu ya watu wazima upande wa sekondari.
Mm. Ndio.
Sasa hao ndio wanaoenda kusimamia utekelezaji wa huu mwongozo mpya. Na kwa bahati nzuri katika maadhimisho haya ambayo tunayafanya kule Tabora, hawa viongozi wote wamealikwa, wapo Tabora, na tutakuwa na mjadala na kuhusiana na hii miongozo mbalimbali ambayo imeandaliwa ili iende kutekelezwa.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa. Mi nashukuru kwa maelezo hayo, lakini nikirejea kwa Mary Watugul, mhadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, lakini pia wewe ni meneja wa kampasi ya Dar es Salaam. Mwamko wa katika hivi vituo, kwa mfano tukichukulia hapa Dar es Salaam, mwamko ukoje wa watu? Maana alituambia hapa mkuu kuhusiana na ukichukulia takwimu za watu wasiokujua kusoma pale Katavi, lakini ukachukua takwimu za watu wa Dar es Salaam, inawezekana Dar es Salaam ni nyingi kutokana na idadi ya watu ambao wapo.
Idadi ya watu.
Mwamko ukoje? Watu wanajitokeza, wanakuja, pamoja na kwamba kuna mfumo mzuri ambao ameelezea hapa, watu wanakuja ambao hawajui kusoma na kuandika, au kuna changamoto?
Watu wanakuja, na kwa vile tunasaidiana na TAMISEMI wanakuja.
Mm.
Wanafunzi wetu wanapokwenda kwenye vile vituo huwa tunawasiliana na wale maafisa elimu kata ambao wanajua kabisa kuna vile vituo ambavyo vipo, lakini kuna vingine ambavyo vinatakiwa kuanzishwa.
Ndio.
Mwamko upo. Unaweza ukakuta kuna watu wazima ambao kwa mfano tuna vituo vyetu pale Sinza. Sinza pale kuna walinzi wale wa Masai wanatoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Wakishaambiwa kuna huduma wanakuja wenyewe, wanasema sisi nataka niwe nasoma simu message.
Oh.
Kwa hiyo kama ana nia yake ni kusoma message, na maana tayari unajua huyu natakiwa nimfundishe kujua kusoma na kuandika.
Ndio. Kuandika. Mm.
Kwa hiyo wale wakishaona wale wanafunzi wetu wanakwenda pale na wapo na ratiba yao, wanaambiana kule, halafu wanakuja. Lakini pia tunawapata na wanamwamko kupitia kwa TAMISEMI.
Mm.
Yeah.
TAMISEMI pia mnashirikiana nayo vizuri.
Tunashirikiana kama mkuu alivyosema, saa hizi kuna maafisa elimu ya watu wazima wameteuliwa kule, kwa hiyo kuna madawati kabisa ya watu husika.
Sawa sawa. Hivi kwa mfano kwa tunapoizungumzia kwamba kuna changamoto ya watu kujua kusoma na kuandika, hawa watu mara nyingi tunaozungumzia hapa kwenye hii elimu watu wazima ni watu wazima. Kwa miaka labda 10 iliyopita ama 20 iliyopita, tunaweza tukasema hawa watu wanatokea wapi? Kwamba hawaandikishwi ama wanaandikishwa waende shuleni, ama ni kwamba hawafiki kabisa kwa katika hayo mazingira? Mmeshagundua wanatokea wapi hawa watu ambao hawajui kusoma na kuandika? Japokuwa kuna kipindi tulikuwa tunaona kuna mitihani mtu anafaulu kabisa darasa la 7 lakini hajui kusoma na kuandika.
Aendi.
Wanatokea wapi hawa? Kwa tafiti ambazo labda mmefanya.
Kwa tafiti za kina kuhusiana na zile namba, sababu kubwa inayofanya kuwe na illiteracy ni kutokuwa na uandikishaji wa 100% kwenye shule ya msingi.
Ndio. Oh. Ndio.
Na kwa hivyo kuna uwiano kati ya asilimia ya uandikishaji katika nchi na asilimia ya kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha nchi. Nitatoa mfano. Hii sensa ambayo tumeifanya 2022,
Ndio.
literacy rate ya Tanzania ni 83%.
Ukisema literacy unamaanisha
Uwiano wa watu wanaojua kusoma na kuandika kwa katika idadi yote ya nchi ni 83%.
kuandika, sawa? Ndio.
Na hiyo 83% ndiyo hiyo hiyo ambayo slightly kwenye asilimia 82 point something ndiyo kiwango cha uandikishaji katika shule cha nchi, yaani inaitwa net enrollment ratio.
Ndio.
Uwezo wa nchi wa kuandikisha watoto kwenye shule ya msingi uko around hapo hapo 82 point something. Lakini pia ile sensa nyingine ambayo tuliifanya mwaka 2012 tulikuwa na literacy rate ya 78% hivi.
Ndio.
Kiwango cha uandikishaji wa nchi kilikuwa katika maeneo hayo ilikuwa 77% ya uandikishaji, na bado unaweza kwenda kutrace sensa zingine ukaona namna ambavyo uandikishaji unaenda sambamba na kiwango cha nchi cha kujua kusoma na kuandika. Sikatai kuna sababu zingine kubwa. Kwa mfano, wakati tunapata uhuru, obvious ni kwamba hakukuwa na uwekezaji wa kutosha wakati wa ukoloni, kwa hivyo literacy rate ilikuwa ndogo. Kwa hivyo tulikuwa na sababu ya msingi tu ya kuwekeza kwenye kisomo. Lakini pia na yenyewe inaweza kuwa ikafuatiliwa kwamba kiwango ambacho cha watu walikuwa wanaandikishwa shule ndio hicho hicho ambacho mwisho wa siku ulikuja unakuja kuona kwamba ndio kiwango cha watu kujua kusoma na kuandika. Lakini kuna mazingira tofauti. Kwa mfano, nchi kama inakuwa na wakimbizi wengi kutoka nchi nyingine, wale wanaweza kubadilisha namba badala ya kuwa na uwiano wa uandikishaji na hali ya kisomo. Hali ya kisomo inaweza ikawa mbaya zaidi kwa sababu ya watu wengine wamekuja kutoka nchi zingine, na hiyo imeathiri nchi kama Chad. Chad naturally ndio nchi ambayo ina literacy rate ndogo kabisa duniani, lakini wanasema pamoja na weakness za mfumo wake wa elimu, sababu nyingine ni kwamba inapokea wakimbizi wengi sana kutoka Sudani, Sudani Kusini, Nigeria, wanakimbia kule Boko Haram, wanakuja pale, na kwa hivyo hii nchi inakuwa overwhelmed na mifumo ya elimu, unakuta literacy rate iko juu sana. Yeah.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana hapa katika meza huru ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdallah Kuro, uko nami hapa kujadili kuhusiana na swala zima la elimu ya watu wazima. Tunaangazia hapo, na inawezekana kabisa, unajua katika familia yako inawezekana kabisa kuna mtu pale yupo hajui kusoma na kuandika, na mnajua kabisa hajui kusoma na kuandika, lakini sasa namna gani mtampeleka huko katika hicho kituo cha kwenda kujua kusoma na kuandika, huwa ndo changamoto. Sijui mnahamasisha watu wa familia wapeleke watu wao waje katika hivyo vituo moja kwa moja, kwa sababu unajua mimi ni ngumu kujua kwenye familia ya kina Fred kuna mtu hajui kusoma na kuandika, lakini Fred yeye anajua pale bana kuna mtu fulani hapa hajui kusoma na kuandika. Mnawafikiaje watu kuwapeleke watu wao? Bi Mary.
Asante ndugu mtangazaji. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba tunafanya kazi na TAMISEMI.
Ndio.
Wenzetu kule ndio wanafika mpaka kwenye vijiji.
Fika kwenye familia. Oh.
Kwa hiyo sisi kwa vile tunaandaa wataalamu, sisi tunawaandalia hawa ili waweze kwenda kuwawezesha wale watu wasiojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo watawapata kwa sababu TAMISEMI ni kubwa, wanawapata na kujua wako wapi.
Sawa sawa.
Lakini kwa kutumia hizo structures zilizopo kwenye TAMISEMI ambazo zinakwenda mpaka kwa mwalimu mkuu chini kabisa kule.
Na mfumo ni lazima mwalimu akutane na mwanafunzi ana kwa ana physical hivi.
Kwa wale wasiojua kusoma na kuandika kwa sasa utaratibu ni huo. Acha hawa wataalamu wetu, ndio nilikwambia, wataalamu ndio tunaweza kuwafundisha, sio lazima waje tuonane ana kwa ana.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Amfikirii mkuu baadaye kufanya mfumo wa kidigitali ili tusipishane na watoto wetu kule. Sijui kusoma na kuandika. Najulikana kabisa yule hajui ndio yule anaenda. Lakini nikikaa pale sebuleni au chumbani nimejifungia, nani ananiona mimi?
Yeah, ni wazo zuri sana na actually tumeshalijaribu. Tulikuwa na mradi wa unaitwa ICT Literacy. Tumeujaribu Ngorongoro, Sengerema na Kasulu. Tumejaribu kuwafundisha kwa kutumia teknolojia hasa simu. Bado tunaangalia kama unaweza ukafaa na namna bora zaidi ya kupeleka nchi nzima, lakini ni wazo zuri sana la kutumia teknolojia, na hasa watu wanasema kama alivyosema Mary, mtu anasema mimi na hitaji langu kwa kweli ni kuandika message na kuzisoma, sitaki watu wasome message zangu.
Aingie mtandaoni wakati mwingine na yeye anaperuzi.
Asome.
Kwa hivi au bwana, mimi napiga tu simu Au naangalia tu YouTube, nataka na mimi niwe na chat na naandika.
Mm.
Kwa hivyo ni fursa nzuri ya kuwafundisha. Na baada ya haya majaribio tutakuja na mwongozo mzuri zaidi wa kupeleka mahali pengi zaidi ili tuone namna itakavyofanya kazi.
Mm.
Lakini approach nyingine ni ile ambayo ulitaka kuisema mwanzoni kwamba katika level ya familia kuna watu ambao tunawajua kwenye familia zetu ambao wanahitaji pengine msaada.
Ndio.
Lakini sisi wengine kwenye familia tunajua tuna uwezo wa kusaidiana.
Mm.
Kwa hivyo ni fursa nyingine pia. Tuna mradi pia tunaandaa tunaita intergenerational learning, yani vizazi tofauti kujifunza kwa pamoja, ni ikiwemo pia kufundishana kisomo na mambo mengine kama teknolojia.
Mm.
Sisi siku hizi vijana wadogo ndo wanajua zaidi teknolojia, kwa hiyo
Ndio.
Kuliko watu wazima.
wanatufunza sisi watu wazima na hatuoni haya yani kumpa simu bwana,
Eh.
Nielekeze.
hebu wewe niwekee kila kitu hapo. Lakini kumbe approach nzuri ingekuwa nifundishe, nielekeze ili kama hautakuwepo, kwa sababu mtoto hatakuwepo siku zote.
Sawa sawa.
Na hili mimi naliona watoto wangu hawapo tena nyumbani, wametawanyika.
Mm.
Kwa hiyo nalazimika nimpigie simu, bwana hebu nielekeze hii kitu nafanyaje?
Bonyeza.
Mm, ndio.
Kumbe ningekuwa nimemtumia wakati bado yupo, angekuwa amenielekeza.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hivyo ni approach nyingine, project tunaiandaa ili tuende nayo hiyo ya namna ambavyo watu katika familia wanaweza kuwa na utaratibu tu wa kufundishana vitu ambavyo ni basic kama kujua kusoma na kuandika.
Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na wiki hii, wiki ya elimu ya watu wazima, ambapo pale mwanzoni ulianza kuidadavua, ambapo kimsingi nimesema inazinduliwa kule mkoani Tabora. Ni kwa nini hii wiki ipo hasa mahususi, ni kwa ajili gani? Ni kuhamasisha tu ama kuna vitu ambavyo hasa mmeviangazia?
Aha.
Mm.
Maadhimisho ya Juma la Elimu ya Watu Wazima ni swala la Umoja wa Mataifa.
Okay.
Liliwekwa maalum na Umoja wa Mataifa, UNESCO, na likawekwa kalenda ya tarehe 8 mwezi wa 9.
Mm.
Lakini hii haizuii nchi kupanga utaratibu mwingine.
Ndio.
Kikubwa kutoka hiyo tarehe 8 mwezi wa 9, na hata hapa Tanzania kumekuwa katika level ya halmashauri, mikoa, kuna utaratibu wa kuadhimisha. Lakini kitaifa tumechagua tarehe 7 mpaka tarehe 11 ili kuadhimisha. Na lengo hasa kubwa ni kufanya tathmini ya nini kinaendelea kama nchi katika swala la elimu ya watu wazima. Sisi kwa upande wa taasisi ya elimu ya watu wazima tunatumia hii kama fursa.
Mm.
Fursa kwanza ya kuonyesha nini tunakifanya. Kwa hivyo kutakuwa na mabanda pale na watu wa Tabora na maeneo ya jirani tunawaomba na kuwasihi na kuwahamasisha wachangamkie hiyo fursa, kwa sababu pale tutaonyesha programu ambazo zinaendeshwa, namna ambavyo wanaweza kujiunga na ziko wapi na wafanye nini. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tutatumia fursa hii ili kunadi programu yetu mpya ambayo imeboreshwa. Tumeiboresha programu yetu ya diploma ya elimu ya watu wazima, lakini sasa hivi tutakuwa elimu ya watu wazima na mafunzo ya amali. Maana yake walimu tutakaowaandaa moja kwa moja watakuwa ni walimu wa kufundisha masomo yale ya amali yaliyoboreshwa kwenye mtaala mpya.
Mm.
Tutatumia hiyo fursa. Lakini jambo la tatu, kule Tabora tutaweka dawati maalum lipo pale kwa ajili ya kukusanya maoni ya Watanzania namna ambavyo tunapaswa kuboresha sheria ya taasisi ya elimu ya watu wazima.
Ndio.
Ni sheria ya muda mrefu ya mwaka 75, na ikumbuke kwamba wakati Mheshimiwa Waziri anazungumzia habari ya mabadiliko ya sera, pia alizungumzia kwamba ni lazima sasa twende tubadilishe sheria ya elimu.
Mm.
Na mabadiliko ya sheria ya elimu yanaenda sambamba na mabadiliko ya sheria za taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Elimu, including ya kwetu.
Mm.
Kwa hiyo ni lazima tufanye maboresho ya sheria, lakini ili uwe na namna nzuri zaidi ya kufanya maboresho ni kukusanya maoni ya wadau.
Mm.
Sasa hivi tuna wadau wengi sana pale, kuna maafisa elimu ya Elimu ya watu wazima nchi nzima. Kuna wadau wengine wa maendeleo wako pale, kuna wananchi, kuna watu wa kila aina. Kwa hiyo tutatumia hiyo fursa pia kupata maoni ili tuweze kuwa na sheria bora zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Nataka nijue kwako Bi Mary kuhusiana na swala zima la wale ambao wanatoa mafunzo ambao pia kwa kiasi kikubwa mnawaratibu kama taasisi ya elimu ya watu wazima. Unajua zama zinakwenda zinabadilika. Unajua wazee wa miaka iliyopita huko watakwenda wataondoka, Watakuja wazee ambao wa miaka 90 watakuwa nao wazee, umeona Wa 80 watakuwa nao wazee kabisa, ama kutakuwa kuna watu wazima ambao hawajui kusoma na kuandika.
Dijitali.
Ufundishaji wake inabidi uwe wa tofauti wakati mwingine. Sijui jua watu ambao wanatoa mafunzo hilo pia mnawaelekeza katika huo utoaji wa mafunzo hayo ya elimu kwa watu wazima, ama wanabaki katika ile mifumo ile ile tu ambayo ilikuwepo zamani ndio hiyo wanaitumia mpaka sasa hivi?
Kwa sasa kama alivyosema mkuu hapa, baadhi ya mitaala imerekebishwa.
Ndio.
Na saa hizi kama wizara inavyosisitiza na sera ni kwamba saa hizi tunakwenda kiteknolojia zaidi. Kwa hiyo hata wazee tutawafikia. Ina maana wale vijana wetu tunaowafundisha tunatakiwa kukazana kuwafundisha ICT ili wanavyokwenda kule kwenye programs, kule kwenye jamii ni kuhakikisha kwamba wanatumia technology zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Na namna ya kufundisha ukiachilia mbali mitaala, unajua hata walimu ambao wanafundisha sasa hivi elimu ya msingi sekondari, kuna namna fulani vya kufundisha ambayo ni namna rafiki kidogo. Nakumbuka hapo nakutana na watu wazima. Sawa, mitaala inakuwa ina updateiwa kila baada ya muda, lakini wale ambao wanakwenda kufundisha kule, unajua kuna maprofesa
Kuna wahadhiriwa sini
waadhiri ambao nazungumza sasa kidogo umri wao nao kidogo umeenda.
umeenda.
Sasa wanakutana na watu ambao pia umri wao umeenda.
Umeenda.
Lugha gani rafiki? Unajua kuna utofauti wa mitaala inavyosema na wewe pia mwalimu unavyotumia ujuzi kunifundisha mimi. Vipi hilo mnawaambia au pia mnawarekebisha hilo?
Huwa tunawaambia kwa mfano kwenye madarasa yetu, hata hao wanafunzi wetu ambao ni watu wazima, wanafunzi wetu kwenye vyuo sio sawa na hawa wengi wetu wanafunzi wetu ambao tunawapa utaalamu ni wale ambao tayari wengine wametoka makazini. Kwa hiyo namna ya kudili nao tukiwa darasani, saa ingine unaweza ukakuta mtu anakuambia mimi saa hizi hatujisikii vizuri, tumechoka. Kwa hiyo ni kwenda nao kadri wanavyo, yani lugha unayotumia pia inatakiwa iwe ya kirafiki zaidi na kuangalia ni vitu gani ambavyo wao wanapenda kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtaala ule ule. Kwa hiyo hata sisi walimu tunatakiwa tujiupdate, tuwe wa kisasa zaidi. Unaweza ukakuta mtaala ule ule, lakini utaufundishaje? Ukiingia darasani, na ndugu mtangazaji, madarasa yetu ya sasa hivi, hao walimu tunaosema, wengine walimu wa sasa hivi wa miaka ya 2000 wanakuja, anaenda kusoma grade A alafu anakuja pale. Wako vizuri kwenye IT. Kwa hiyo naweza ukaingia darasani mle wakawa tayari wameshapata yale material.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati hata sisi tunafanya online facilitation. Kwa hiyo na wao wanafurahi, yani wale wanafunzi wetu walioko huko mtaani tunawafundisha kwa kutumia technology. Kwa hiyo tunawatangazia siku fulani tutafundisha na wao wana join, halafu tunawaelekeza. Kwa hiyo watu wazima wale wanaona kama sio friendly sana, lakini kama mkuu alivyosema inabidi kama kifamilia wale wanaojua wanasaidiana na wengine ambao hawajui. Yeah.
Sawa sawa. Nataka nifahamu Professor Michael, nataka nijue kuhusiana na maana umesema hii wiki inazindua kule Tabora. Katika maeneo mengine vipi? Na ameniambia hapa pembeni kwamba taasisi ya watu wazima mpo kwa sababu nashirikiana pia na TAMISEMI.
Mikoa yote.
Vipi kuhusiana na mikoa mingine huko kuhusiana na hili juma?
Sawa, mikoa mingine kama nilivyosema, tumeanza maadhimisho tangu hiyo tarehe 8 mwezi wa 9. Kwa hivyo kwa utaratibu ambao wamejiwekea, kila halmashauri wanaadhimisha, na miongoni mwa taarifa ambazo watatuletea kwenye kongamano kule Tabora ni namna ambavyo wameadhimisha katika halmashauri zao katika mikoa yao.
Ndio.
Kwa hivyo ni process inaanza kwanza kwenye level ya halmashauri, inakuja mkoa na ndio tunakutana kitaifa. Kwa hivyo kila mahali kumekuwa na maadhimisho.
Sawa sawa.
Hili la kitaifa ndio linafanyika tu sehemu moja, lakini kila mahali umefanyika.
Mkiwa mnakwenda katika, mnaanza katika hili juma la elimu ya watu wazima katika mwaka huu 2024, mrejesho upoje wa yale ambayo mliyaona katika juma lililopita katika mwaka 2023 la elimu ya watu wazima? Yaani kama hili kwa mwaka ambao umepita ilikuwaje na kitu gani ambacho mlikipata ambacho sasa hivi mnaona kuna haja ya kufanyia marekebisho?
Sawa, mengi tutayapata kwenye majadiliano, lakini haraka haraka ambacho hakikuwepo mwaka jana ni pamoja na hiyo viongozi ambao wamewekwa sasa kwenye kila halmashauri, lakini pia tumeboresha huo mwongozo wa MUKEJA, tumeboresha mwaka huu, lakini pia tuna hiyo majaribio ya MUKEJA kuiboresha na mambo mengine mengi ambayo tutaona kama yanahitaji maboresho au vipi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa kweli kutoka mwaka jana tulivyokutana Kibaha, kuna mambo makubwa sana yametokea, na hayo nayazungumza katika level ya kitaifa. Kwa level ya taasisi kama sisi tumetekeleza mambo mengi sana, ikiwemo ujenzi. Tulikwambia pale tuna vituo kila mkoa, lakini kwa bahati mbaya tumekuwa tukioperate kwenye nyumba za kupanga, National Housing si wapi, lakini kwa mwaka huu mmoja tunaendelea na ujenzi katika mikoa 11. Serikali imetoa zaidi ya bilioni 14 ili kuboresha miundombinu yetu ya kutolea elimu ya sekondari nje ya mfumo rasmi, ikiwemo kujenga vituo na masuala mengine kama kulipa walimu na kutengeneza vitabu.
Ndio.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana tangu tulivyokutana mwaka jana na vitu kama hivyo.
Sasa kuna kipindi ambacho tunaweza tukasema taasisi ya elimu ya watu wazima ikawa haina kazi, hakuna mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, kwa mkawa sasa amratibu chochote, hata watu wa mafunzo na mipango mingi ambayo mnaifanya sasa hivi ikafanikiwa sasa, si ndivyo? Watu wakawajua kusoma na kuandika, watu wakaandikishwa vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Ina maana kwamba mtakuwa tena majukumu yenu yamekomea hapo?
Hapana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Elimu haina mwisho kama tunavyosema. Ni kwamba wale wakishamaliza, kwa mfano serikali imefanikiwa kuwaandikisha watoto wote wakajua kusoma na kuandika, bado kuna mahitaji mengine mengi. Kwa mfano huo ufundi wa amali, saizi kuna vijana wanamaliza darasa la 7, lakini tunatamani wakimaliza hilo la 7, kati ya la 7 na chuo hapo katikati wajifunze ufundi wowote ili waweze kwenda kujitegemea.
Ndio.
Ndio hicho mkuu wa taasisi alikuwa anasema tumeboresha ule mtaala ili kama huko chini wamejua kusoma na kuandika, sisi tunakwenda sasa tuwaongezee elimu ya ujuzi au amali. Kwa hiyo taasisi haiwezi kufa, yaani ikitoka hili inakuja nyingine, kwa sababu sisi tunakwenda kwa wale waliokosa fursa kutoka sehemu nyingine.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, unaitazama ITV moja kwa moja kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mimi ni Abdallah Kurwa, tuko hapa leo kujadili kuhusiana na swala zima la elimu ya watu wazima. Pengine una ndugu, jamaa, rafiki, wazee wetu, pengine kuna namna ambavyo unajua hawajui kusoma na kuandika, na utaratibu ambao upo wa kuwasaidia ili usiwe kila siku unapiga simu. Wakati mwingine unatuma message tu, imemfikia mzee, unajua ameisoma hivyo. Unajua wakati mwingine wakati sio kila muda inabidi upige simu. Muda unatuma tu message, unajua mzee kashaisoma na kashaelewa jambo ambalo linatakiwa labda lifanyike. Kwa hiyo unabidi ufanye utaratibu huo kama ipo hivyo. Kama ipo hivyo, pia una nafasi kutupigia simu kupitia nambari yetu ya 0767 444701. Inawezekana kabisa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshafaidika na utaratibu huo wa elimu ya watu wazima. Utuambie pia kupitia 0767444701, ama pengine unahitaji na haujui utaratibu uko ambapo ulipo upoje, una nafasi ya kutupigia simu hapa kupitia nambari hiyo ya simu ya 0767444701. Punguza sauti ya runinga yako, lakini pia nisikize kupitia simu yako, usinisikize kupitia runinga yako ili tuende vizuri hapa katika meza hii. Wakati nasubiria simu yako, nisome kile ambacho pia umetuandikia. Mtaandika hapa kama kuna swali ama maoni ambayo yanahitaji pia ufafanuzi. Anasema naitwa Juventus Joasin Talima. Anasema sasa hiyo elimu ya watu wazima inakuwepo vipi ili hali mtu kisha Na uwezo wa kurudi shule, anakuwa na uwezo kurudi shule za kawaida. Mimi sioni umuhimu wa shule hiyo kwa sasa, kwa sababu watu wengi sasa hivi naona wanajua kusoma na kuandika. Anasema anaitwa Justin Barisius Jason kutokea Mkombozi pale Kyerwa, Kagera. Anasema tatizo mfumo wa elimu wa Tanzania hauna tishu, unasoma unamaliza, hakuna chochote kinachoendelea, na elimu yetu inaelekeza sote tuwe walimu, madokta au wahasibu, sio wanandoa au wakulima, au wakulima bora. Ametuambia hapa. Mlate Basil kutokea Mabanda Tosomaganga, Iringa. Wengi elimu haitolewi ipasavyo, tunaangalia tu utafutaji wa pesa, na ndio maana watu wanaona kwamba elimu na pesa kipi bora? Bora pesa. Watu waone kama elimu ina ubora kwa sababu haiwazalishi maisha yao ya kila siku. Hayo tuandikie hapa. Mneti Magongo Kione wa Iringa Uluti anasema elimu itolewe juu ya elimu ya watu wazima, la sivyo wadau watakuwa wanajitokeza wachache. Wapi mnatoa elimu ya kuhamasisha jamani? Anaitwa Maneti Magongo pale Iringa. Anasema mwingine anaitwa Mimwani Kenneth wa Kinshanje Bukoba. Hii tatizo kwa namna fulani limepungua na hii inatokana na juhudi za serikali. Anasema anaitwa Hussein kutokea Kawe. Nataka kujua hiyo elimu ya watu wazima inatolewa kwa maeneo gani? Kwa mfano hapa kwetu Kawe ni eneo gani ambalo kuna elimu ya watu wazima wanaitoa na takwimu zao zipoje? Kwa miaka iliyopita wamefundisha watu wangapi ambao sasa hivi wanajua kusoma na kuandika? Hawalikuwa hawajui kusoma na kuandika. Anasema anaitwa Hussein kutokea Kawe. Kumbuka nawe mtazamaji una nafasi kutuandikia hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767 ya kutupigia simu kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Nambari yetu ni 0767444701. Hapo ni unao nafasi ya kutupigia simu ili tuende pamoja hapa katika meza huru ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mwanzoni pale nilikwambia kuhusiana ile ripoti ambayo UNESCO wameitoa juu ya watu kutokujua kusoma na kuandika. Sasa Profesa Michael, hivi tukiona hizi takwimu tujue Roy tuume kwamba bado kuna kundi kubwa la watu hawajui kusoma na kuandika, ama tumepunguza gepu ama tumeongezeka watu wengi hawajui kusoma na kuandika? Hebu tufafanulie hapo, hii ripoti inamaanisha nini?
Nashukuru. Ripoti inatufundisha vitu kadhaa, lakini kubwa ni kwamba tuna maboresho yanafanyika na kwamba takwimu zinazidi kuwa bora zaidi kuliko zilivyokuwa awali.
Oh.
Tumeongezeka kwa asilimia zaidi ya 6 kutoka tulivyokuwa sensa iliyopita, na kiwango hiki cha ongezeko la hali ya kujua kusoma na kuandika imekuwa hivyo kwa sensa zote ambazo tumekuwa nazo, kutoka asilimia 6 mpaka wakati mwingine ilifika karibu asilimia 20. Kwa hivi tunafanya vizuri, na kubwa hapa sio kwamba tuna programu nzuri sana za elimu ya watu wazima. Kubwa ni kwamba mfumo wetu uko vizuri kwa maana ya uandikishaji, kwa maana ya kuzuia watu kuacha shule, lakini pia kufundisha vizuri kwa ubora ili wale wanaomaliza shule waweze kuwa wamejua kusoma na kuandika. Kwa hiyo mfumo wetu uko vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Na hili ni vizuri likaeleweka kwamba kazi ya elimu ya watu wazima sio kufundisha watu kisomo. Ni vizuri likaeleweka hivi, na hii itajibu kwamba kama watu wote wakijua kusoma na kuandika basi elimu ya watu wazima ifutike. Haitafutika kwa sababu kazi yake sio kisomo. Kazi ya elimu ya watu wazima ni kile kitu kinaitwa elimu bila ukomo. Maana yake kuwe na opportunity, kuwe na fursa ya watu kuendelea kujifunza hata kama wana vyeti vya kila aina. Na kwa hivyo hiyo pia inajibu kwa nini nchi zile ambazo zina literacy rate kubwa sana ndizo hizo ambazo pia zina mifumo mizuri sana ya elimu ya watu wazima. Kuna nchi ambazo zinaongoza hazina watu, hazina namba kwamba hawa watu hawajui kusoma na kuandika, lakini ndizo zenye mifumo mizuri sana ya elimu ya watu wazima. Nitakupa mfano wa nchi za Nordic, zile Norway, Sweden na zile zingine karibu hapo.
Mkuu, utaendelea, tumsikilize mtazamaji wetu Neema. Neema kutokea Buza, karibu sana. Karibu sana Neema.
Nilikuwa nauliza kwa huku Buza, hiyo elimu ya watu wazima inapatikana sehemu gani?
Buza.
Buza sehemu gani pia wewe upo?
Nilikuwa naulizia hiyo elimu ya watu wazima kwa huku Buza inatolewa maeneo gani au inapatikana vipi Buza?
Sawa. Una swali lingine Neema?
Swali ni hilo, inapatikana vipi kwa watu huku Buza hiyo elimu?
Asante sana Neema, endelea kutazama ITV utapata ufafanuzi. Shukrani sana kutokea Buza, Dar es Salaam, Tanzania. Wewe uko wapi mtazamaji? Una nafasi ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701 utuambie hapa kuhusiana hili ambalo tunalijadili hapa. Nambari ni 0767444701. Hii ni Meza Huru ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kura, tuko hapa tukijadili kuhusiana na swala zima la elimu ya watu wazima. Tupo na Profesa Michael Ng'umbi ambaye ni mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini vile vile tuko na Mary Watugulu ambaye ni mhadhiri msaidizi kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini pia ni naibu meneja wa campus ya Dar es Salaam. Karibu sana Profesa Michael, ulikuwa unazungumza kabla ya swali hilo.
Yeah, nilikuwa najaribu kuweka vizuri kwamba tusiiweke elimu ya watu wazima tukailinganisha na kisomo.
Sawa sawa.
Elimu ya watu wazima ina nafasi yake tofauti kabisa.
Mtu atukaelimike huku.
Natafuta inaweka fursa ambazo watu watazitumia katika kujiendeleza zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo issue hapo sio, kwa hiyo mtu akiona kwamba yeye anajua kusoma na kuandika, hajamaliza safari ya kujifunza. Kwa hivyo kunakuwa na serikali zimeweka hii nafasi ya elimu ya watu wazima ili wapate fursa hiyo ya kuendelea kujifunza. Kwa natolea mfano wa hizo nchi za Nordic kwamba wenyewe wana utaratibu na ndio tulienda kujifunza wa vyuo vya maendeleo ya wananchi.
Ndio.
Vile ni vituo vya elimu ya watu wazima.
Okay.
Na kule ndiko ambako vipo kwa wingi kweli kweli. Yaani watu wamemaliza mpaka wana shahada, lakini bado watarudi kwenye chuo cha maendeleo ya jamii ili ajifunze vitu vya kawaida kabisa ili aendelee kuishi vizuri zaidi. Kwa hiyo kunakuwa na program nyingi nyingi ambazo mtu anaweza akajifunza. Ujerumani pia wanao ndo. Kwa hivi hilo limekaa hivyo kwa taratibu.
Sasa kabla hujaenda kwenye maswali hayo ya watazamaji wetu ambao wametuandikia na wengine ambao pia tuendelea kupokea simu zao hapa, ulikuwa unazungumza takwimu kwamba tuko vizuri, tunapiga hatua. Hizi takwimu kwa mfano, kwa target ambazo labda Umoja Mataifa umeziweka kidunia, Tanzania pia tunafanya vizuri kwamba tupo katika zile asilimia ambazo tunatakiwa kuwepo, kwamba ni asilimia fulani inabidi muwe mmefikia hapa ili muwe katika kiwango kizuri cha kidunia katika masuala hayo kujua kusoma na kuandika.
Kwa bahati mbaya hatujafikia kiwango kile cha wastani wa dunia.
Ndio.
Kiwango cha wastani wa dunia ni 87%, sisi tuko 83%. Lakini bado imebaki kidogo tunafikia.
Bado kidogo.
Ndio.
Lakini kujilinganisha sisi ni wenzetu wa Afrika. Afrika wastani wake ni 68%, sisi tuko 83.
I say.
Nchi za uchumi wa kati wa chini kama sisi Tanzania, wastani wake ni 70%, sisi tuko 83.
Ndio.
Lakini hata ukijilinganisha na watu kama Afrika ya Kaskazini na Uarabu, pale nchi za Kiarabu, wenyewe wana 78%, sisi tuko 83.
Ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri kweli kweli.
Sisi tunakimbiza viwango vya kidunia tuseme.
Kabisa kabisa. Na kwa wastani huu wa ukuaji ambao nimeusema kutoka 6% mpaka wakati mwingine 10 na kitu mpaka 20, tuna uhakika kwamba sensa nyingine inapokuja tunakuwa tumefikia zaidi ya 90. Zaidi ya 90. Tuweze kufika 100.
Sawa sawa.
Yaani 100 huwa ni ngumu sana kuifikia kwa sababu mbalimbali.
Okay. Japo inawezekana.
Lakini tunaweza kufikia huku. Hata nchi zile zilizoendelea zenyewe zimeshindwa kufikia 100 kwa sababu ya sababu nyingi ikiwemo wahamiaji.
Sasa. Sawa sawa. Karibu sana Bi Mary, unadhani kuna kitu inabidi ufafanue hapo? Karibu sana.
Kuna swali la msikilizaji mmoja au mtazamaji alikuwa amesema kwamba mtu akishakuwa na uwezo wa kurudi shule wanarudi kwenye shule za, yani kama hizi za formal schooling.
Ndio.
Kwa hiyo huku kwa nini warudi huku? Ni kwamba kama mkuu mwanzo alivyosema kwenye ule mradi wa kurudisha vijana waliopata ujauzito kurudi mashuleni, kuna ambao wamerudi kwenye shule za kawaida, lakini kuna wengine kutokana na mfumo wetu tunavyofundisha, tunavyoangalia watu wazima, wengine pia wamependa kuja kwenye vituo vyetu vya taasisi ya elimu ya watu wazima kwa sababu halazimishwi kuvaa uniform, halazimishwi kufanya chochote, kwa hiyo anaweza kuja pale akajiendeleza. Na wale wenye umri ambao unaweza kwenda form 5 na 6, kuna waliofaulu wakaenda. Kwa hiyo mtazamaji anayesema kwamba wakishakuwa na uwezo wakisharudi wanarudi shule za kawaida, kuna ambao pia wanarudi kwenye shule zetu za taasisi ya elimu ya watu wazima.
Mm.
Yeah.
Sawa sawa.
Mm-hmm.
Swali lingine?
Kuna mmoja amesema matangazo, yani kwamba hawasikii, hawaoni.
Mm. Ndio.
Kwa sababu sisi tunatoa wataalamu. Unajua mtaalamu haonekani zaidi, anaonekana yule mtekelezaji.
Mm.
Na sisi kama nilivyoeleza mwanzo tunatumia wanafunzi wetu, lakini kupitia zile programs alizoeleza mkuu wa taasisi tunaonekana maeneo mengi sana.
Mm.
Na labda tu kuambia watazamaji kwamba katika Tanzania nzima kwenye ofisi, tuna ofisi kama nilivyokuambia, tuko Tanzania nzima bara, tuna ofisi za wakufunzi wa kazi mikoa yote.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote mwenye shida yoyote anaweza kwenda kule. Lakini kuna wale ambao wana shida za kwenye halmashauri ambao wanaweza wakasaidiwa na halmashauri, wanaweza pia kwenda kule, watapata huduma Tanzania nzima.
Mhm.
Labda mkuu kama anaweza kuongeza.
Yaani nitamani pia niliongezea hapo alipoishia kwamba kimuundo taasisi ni kwa ajili ya kujenga uwezo, capacity building, kwa maana ya kuandaa wataalamu na kushauri.
Ndio.
Lakini muundo hata kwa sera hii mpya wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya halmashauri ndio wanaotekeleza,
Mm. Ndio.
ndio wanaoanzisha madarasa ya kisomo.
Samahani mkuu, utaendelea hapo.
Lakini yeah.
Tumsikilize mtazamaji wetu Shaban kutokea Moshi. Karibu sana Shaban, karibu sana.
Halo,
Naam, karibu sana Shaban, punguza sauti ya runinga yako.
asante,
Karibu sana.
asante sana, asante. Mimi nilikuwa nasema
Mm. Ndio.
hiyo elimu kama inatolewa, elimu ya watu wazima inatolewa sehemu gani? Maanake kwa mfano hapa Kilimanjaro mimi sijawahi kusikia hata kuona kabisa.
Wewe upo Moshi maeneo gani Shaban?
Niko Moshi, Kilimanjaro, maeneo ya Bonite huko.
Bonite huko. Manda Chekereni huko.
Ndio,
Okay. Huko hakuna kabisa.
sijawahi kuona hata kusikia. Kwa hiyo hata kama ipo labda inafanyika kwa siri, kwa sababu sijawahi kusikia.
Sawa sawa Shabani. Una swali lingine?
Sina swali lingine.
Okay. Kwa hiyo ungependa kujulishwa ni maeneo gani Bonite, Kilimanjaro huko kuna eneo la watu kujua kusoma na kuandika.
Ndio, ndio.
Asante sana Shaban.
Asante sana.
Asante sana, utafafanulia vizuri. Karibu sana mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi hapa katika meza huru ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Nambari ya kupiga simu ni 0767444701. Nambari yetu ni 0767444701. Kumbuka kupunguza sauti ya runinga yako wakati unapiga simu. Nisikilize katika simu yako na sorry runinga yako ili tuende vizuri kabisa. Kabla kujibu swali hili la Shaban na mengine, ulikuwa unaelezea hapa kitu mkuu wa taasisi. Karibu sana.
Nashukuru, na hili pia litajibu ili swala la Shabani.
Mm.
Kilimanjaro.
Mm.
Ni tamani kuweka vizuri kwamba kwa maana ya utekelezaji kuanzisha vituo vya elimu ya watu wazima ni halmashauri, na ndio maana kule kumewekwa wataalamu hao kwa ajili ya kusimamia.
Mm.
Lakini la kufurahisha ni kwamba kama alivyosema Mary pale mwanzoni, kila ambapo kuna shule ya msingi ni kituo cha elimu ya watu wazima, na tunatarajia ndivyo inavyotakiwa iwe, walimu walioko pale kwenye ile shule wafanye juhudi ya kuwapata hawa ambao wanahitaji kufundishwa na kuona namna nzuri ya kuwasaidia. Na hii pia inajibu habari ya Kawe na Buza.
Ndio.
Kawe kuna shule ya msingi,
Mm.
Buza kuna shule ya msingi, na katika halmashauri Temeke pale kuna afisa elimu ya watu wazima anayeshughulikia hiyo.
Mm.
Kwa hivi tunatarajia wale walimu Wakuu wa ile shule ambao pia ni wakuu wa kituo cha elimu ya watu wazima. Mwalimu mkuu wa shule yoyote pia ni mkuu wa kituo cha elimu ya watu wazima. Afanye hiyo juhudi ya kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wanahitaji kujua kusoma na kuandika wanatambulika, wanatambuliwa na wanafikiwa kwa utaratibu ambao watakubaliana. Si lazima waje shuleni, wanaweza kuunda kikundi wakakutana sehemu nyingine watakaopendekeza wao. Yeah. Kwa hivyo Shabani hajawahi kuona kituo cha elimu ya watu wazima, lakini shule ya msingi ni kituo pia cha elimu ya watu wazima.
Sasa unajua kuna Shabani kutoka Kilimanjaro na uzuri hapa tumepata simu hizi ambazo zinazungumzia kitu kimoja ujue.
Ndio. Ndio.
Na kuna yule Neema kutokea Buza.
Sawa.
Neema anauliza wapi Buza? Na kule Buza pia unakuta kuna shule ya msingi ambayo ipo.
Ndio.
Lakini sasa kuna kitu nakiona kuna tatizo hapo.
Ni kweli.
Shule ya msingi ipo lakini watu hawajui kama ndo maeneo ambayo pia ni vituo vya watu kujua kusoma na kuandika.
Sawa kabisa.
Sasa jua huu ni ujumbe gani kwako mkuu?
Ujumbe uko wazi, ni kwamba tunahitaji usimamizi wa hali ya juu, na tunafurahi kwamba sasa TAMISEMI wameliona hili na kuteua maafisa elimu mahususi kwa ajili ya kusimamia walimu wajue kwamba wana wajibu pia wa elimu ya watu wazima. Wasije wakafikiri wajibu wao tu ni kufundisha wale darasa la awali mpaka darasa la saba halafu basi. Kumbe rasilimali tulizonazo kwenye kijiji, kwenye mtaa, rasilimali zote za elimu pia ni rasilimali kwa ajili ya elimu ya watu wazima, kwa maana ya majengo, lakini kwa maana ya walimu pia. Ndio maana miongoni mwa wale walimu wanawezeshwa, wanapewa mafunzo kwa ajili ya elimu ya watu wazima. Yeah.
Sawa sawa. Tuende kwenye kama kuna jingine la kufafanua hapo katika yale ambayo yameulizwa. Wakati Profesa Michael Ng'umbi anaendelea kuangalia kuhusiana na kile ambacho umetuandikia hapa na tumekisoma, nikwambie tuna nafasi ya kutupigia simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Nambari ya simu ni 0767444701. Nadhani ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kutupigia simu ili tuende pamoja. Wakati unataka kujibu hayo, ni kuongezea na hili kwa sababu kumeonekana hapa wazi katika kipindi kati inaendelea kuna changamoto ya watu kujua maeneo haya. Inawezekana TAMISEMI kama ambavyo tunaona huwa tunaona inapofika wakati wa kuandikishwa watoto wale kwenda shuleni, kunakuwa kuna hamasa kubwa sana ambayo inafanyika kwa wazazi, vyombo vya habari, umeona kuna hamasa kubwa ambayo yote ambaye hajui basi anajua kuna haja ya kufanya hivyo pia vile vile katika elimu ya watu wazima. Cray kutoka Bahari Beach, karibu sana hapa katika meza huru.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, labda jitambulishe tena kwamba kwa jina naitwa Clay Holiday, natokea Bahari Beach Kondo.
Naam. Karibu sana. Karibu.
Alafu nauliza swali, muulize swali profesa na mama aliyeko hapo. Halo?
Yeah, karibu, karibu, karibu. Gray.
Swali langu la kwanza, kwa nini ianze Tabora?
Ndio.
Labda kuna upungufu kwamba ndio wameona waanze Tabora au na mikoa mingine inaweza kufanyiwa hivyo. Hilo ni swali langu la kwanza. Lakini la pili ni kwamba wanaposema kwamba kuna shule za msingi, kwamba kuna elimu hii inayopatikana ya watu wazima, inahitajika nguvu za ziada kubwa mno ili kusaidia wananchi hawa katika jukumu la wao kupata elimu kama haki yao ya msingi. Kwa sababu hayo unayosema, kama ndugu mtangazaji uliuliza hapo, ni kwamba haya mambo hayafanyiki na hayapo kabisa, mimi ninavyoona kwa upeo wangu, kwamba watu wanapata elimu katika shule za msingi, hizo taarifa ni hakuna. Kwa nini kusiwe na wito maalum kama taifa kuwatangazia wananchi kwamba wale ambao wanahitaji kupata elimu ya watu wazima inapatikana mashuleni na muda ni muda fulani, na wajulikane walimu, na ikiwezekana hata wenye viti wa serikali za mtaa wasaidie watu wao katika maeneo yao kwa ajili ya kujua kupata elimu ya namna hiyo. Lakini la tatu ni kwamba watusaidie kutuelimisha hao watu, isiwe ni kwenye vipindi tu kama hiki mlichokiandaa wewe, basi iwe ni kama vile wanavyotangaza kuhusu mambo ya uchaguzi, ili watu wajue kwa wingi zaidi. Mimi ya kwangu ni hayo machache tu, nashukuru sana,
Shukrani sana Gray kutoka Bahari Beach.
asante sana.
Asante sana, endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kumbuka na wewe una nafasi mtazamaji ya kupiga simu hapa kupitia nambari yetu ya simu ya 0767444701. Nambari yetu ni 0767444701. Tunakwenda pamoja kabisa katika meza huru ya ITV. Leo tukiwa hapa tukijadili kuhusiana na swala zima muhimu sana la elimu ya watu wazima. Elimu ni muhimu sana. Na ndio maana amezungumza profesa mara zote kwamba issue sio kisomo, issue ni elimu. Na kuna watu wamesoma lakini hawana elimu, yani hawajaelimika. Hapo ndio huwa inaumiza watu kwamba kasoma lakini hajaelimika. Kivipi? Unajua huo ni swali ambalo mtu inakuwa ni mjadala eh? Na mwingine amefika mpaka kafika mpaka chuo kabisa lakini hajaelimika, maskini ya Mungu. Sijui vipi tena hapa wa namna hiyo. Karibu sana profesa.
Nashukuru. Kulikuwa na swali hapa na nadhani haikuwa swali hasa, lakini anazungumzia kwamba elimu inayotolewa pengine haisaidii sana mtu kujitegemea. Ilikuwa ni mtu kutoka Iringa. Ambacho nitamani kusema ni kwamba unaweza ukapata elimu lakini usipate ujuzi ule ambao utakusaidia kujitegemea. Na ndio maana nchi nyingi ziliweka mfumo wa elimu ya watu wazima na ambao kuna mafunzo endelevu. Unaweza bado ukaona ukajipima, ukaona kwamba mimi hapa nilipofikia bado sitoshi ili kuweza kujitegemea, ukaendelea kujifunza, ukapata kujifunza kitu kingine ambacho unaona kitalipa zaidi. Kwa hiyo hii ni fursa pia na inajibu kwa nini kuna kitu kinaitwa elimu ya watu wazima. Clay ametoa mapendekezo tu mazuri. Ingawa alianza kwa kuuliza swali kwa nini Tabora. Lakini Tabora nilijibu pale mwanzo kwamba Tabora tulipanga kwenda Tabora kufanya maadhimisho kwa sababu ya kuna mengi ya kujifunza kule kwa namna ambavyo wanachangamkia fursa za elimu ya watu wazima.
Ndio.
Lakini hilo lilipangwa kutoka mwaka jana na haina maana kwamba tutaenda tu Tabora, mwaka mwingine tutaenda pengine na pengine. Nchini kubwa tutaenda kila pahali. Nguvu za ziada zitumike katika kuwafikia watu kwa
Tangaze bana.
sababu hakuna kinachoendelea kulingana na alivyoliweka. Ni kweli tunachukua maoni na kama nilivyosema kweli ni issue ya usimamizi, na tunatarajia makongamano kama haya ambayo tunaenda kuyafanya Tabora na wadau wale wote, hawa watekelezaji wote, maafisa elimu ya watu wazima tunakutana nao wiki hii. Kwa hivi ni muda mzuri wa kuliweka vizuri na kupeana mikakati ya namna kuhakikisha hizi fursa zinakuwepo kwa ajili ya Watanzania. Na pia nichukue hiyo maoni kwamba tuendelee kuelimisha umma kwa muda wote. Sio kusubiri tu baada ya muda fulani tukiitwa ITV ndo tuje. Ni wazo zuri muda wote.
Sawa sawa.
Labda niseme hivi, kila mkoa tuna ofisi ya elimu ya watu wazima na kila mahali kuna namna ambavyo watu wetu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, lakini pia wale viongozi wa elimu ya watu wazima wa mkoa na halmashauri wanaweza kutumia vyombo vya habari vilivyopo kwenye maeneo yao, na si lazima vyombo vio vya kitaifa kama hiki ambacho tunakitumia sisi. Waweza pia kutumia media ambazo ziko within their reach. Katika level ya halmashauri kuna redio za jamii wanaweza bado wakazitumia ili kuhamasisha.
Ndio.
Kwa kweli Clay ameongea ni kitu cha maana sana. Muda wote watu wajue kwamba fursa zipo, na haya yote tutayaweka vizuri wakati tunafanya tathmini kule Tabora.
Sasa hivi Buza pale, unajua Buza ni eneo fulani hivi Dar es Salaam hapa. Kisha ukiona watu wamesema maana huku Buza hatuoni. Profesa, na profesa upo hapa Dar es Salaam. Buza ili ni eneo ambalo upo nalo karibu zaidi kushinda hata Tabora. Sijui unamwambiaje Neema wa pale Buza kuhusiana na eneo ambalo lipo la elimu ya watu wazima. Najua Buza inavyotajwa katika mambo mengine.
Sawa. Jibu ni lile lile kwamba pale Buza kuna shule ya msingi. Ile shule ya msingi si kwa ajili ya watoto tu. Vile vitu vilivyopo pale pamoja na walimu wenyewe sio kwa ajili ya watoto peke yao.
Kwa hivi namna nzuri ambayo angeweza kuitumia ni kuonana na mwalimu pale Buza. Lakini kama hiyo pia haifai, bado ana uwezo wa kuwasiliana na sisi moja kwa moja, tukatumia options zingine za kupeleka mafunzo pale Buza kama mengine yameshindikana.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Na utakuja kuniambia hapo baadaye namna ambavyo anaweza akawapata. Nataka nirejee pale kwa Bi Mary Watugulu, na kitu ambacho nataka kujua ni kuhusiana na madaraja. Tunajua kuna darasa la kwanza, la pili, sekondari, chuo, unajua mfumo wa elimu uko hivyo. Kwenye elimu ya watu wazima ipo hivyo, watu wanakuwa wanapanda madaraja kwa wakati ambapo wanakuwa wanasoma, ama yenyewe tu iko general, ipoje?
Kuna taratibu mbalimbali ambazo profesa anaweza akaeleza baadaye, lakini kwa huku sisi kwenye programs hizi za tunazotoa asta shahada, asta shahada na shahada kwa wale wataalamu, zenyewe ziko katika mfumo kama wa vyuo, yani tunawaandaa, ila zile moduli na vitu vingine ndio unaweza ukakuta inategemea ni vitu gani mnawafundisha.
Ndio. Kwa wale ndio.
Lakini kwenye ile ya elimu ya watu wazima pase, ile mitaala inavyoandaliwa, kuna zile inakwenda kwa hatua, hatua ya kwanza, hatua ya pili. Nadhani profesa hapo atafafanua vizuri.
Profesa, tumalizie hilo kabla hajarudi kwenye jambo lingine. Tu.
Sawa. Kama alivyosema tuna program za aina nyingi, kwa hivi namna tunavyoziandaa zinategemea watu gani hasa tunawalenga. Kwa mfano hii program ya IPOSA ambayo ni ya kujenga ujuzi kwa vijana walio nje ya shule, na yenyewe ina stage ya kwanza ambayo tunaanza na wale ambao hawajui kusoma na kuandika.
Ndio. Ndio.
Lakini stage ya pili ni kwa ajili ya wale tayari wanajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo msisitizo unakuwa kwenye mafunzo yale ya amali na ujasiriamali. Na program nyingi ndivyo zilivyopangwa, hata IPP nyingine inaitwa IPP. Unaanza kwanza tathmini
Sio vipi media lakini.
so,
Ndio.
yeah. Hata sekondari pia nje ya mfumo rasmi tuna stage 1 na stage 2.
Stage 2.
Stage 1 ni kwa ajili ya wale ambao watasoma masomo kwa ambayo yanafanana na form 1 na form 2, lakini stage 2 atasoma yale ya form 3 na 4. Kwa hiyo tumeyaweka kwa levels hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna jingine kabla tuendelee mbele ambalo mnaona hali hamjalifafanua? Na nataka nijue kuhusiana na umezungumza pale profesa kwamba kwenye zile shule za msingi ulikuwa unazungumzia pale Buza kwa mfano. Pia kuna walimu wako pale moja kwa moja ambao wanafundisha elimu ya watu wazima.
Ndio.
Tunajua katika madarasa haya mwalimu anaingia kuanzia asubuhi mpaka saa 10, amalizana na wanafunzi wa kawaida ambao wanakwenda nao. Huu muda mwingine ambao sasa labda ndo huyu mtu mzima atakuja, huwa ni katika utaratibu ule ule ama ni utaratibu mwingine wao mnawaangalia walimu, isije ikawa wenyewe labda pia wanakwepa huko sababu ameingia asubuhi huyu, na tena akaja tena mtu mwingine tena muelekeze, ama ipoje hiyo?
Yeah. Mwongozo unaeleza vizuri namna ya kuwamotisha walimu ambao watajihusisha na madarasa ya elimu ya watu wazima, na imetaja kabisa na viwango ambavyo wanapaswa kulipwa. Kwa hivyo ni issue ya mwalimu mkuu ambaye ndiye mkuu wa kituo kile cha elimu ya watu wazima kuwabaini walimu ambao wataendesha program za elimu ya watu wazima na kuwatengenezea package yao ya motisha.
Sawa sawa.
Mwongozo uko very clear. Yaani sio wafanye tu kazi bila kupewa chochote.
Bila kulipa.
Yeah.
Japokuwa muone kama wanakuwa wanachoka, wanakuwa wanakuja kuna wengine labda,
Sasa mahali pengine na ndio hii ambayo tunataka ikae vizuri.
au ni mwalimu mkuu huyo.
Tunatambua walimu wanaweza wasiwe wengi, lakini unaweza bado ukaearmark mwalimu mmoja, yeye akapunguziwa mzigo kwenye madarasa mengine ya kawaida,
Ndio. Ndio.
akajielekeza zaidi kwenye hili, kwa sababu hawa ni Watanzania wale wale. Yani na tunafahamu walimu ni wachache, lakini kuna namna ambayo mmoja anaweza akapunguziwa mzigo huku akashughulika na huku.
Sawa, Bi Mary Watugulu, mhadhiri msaidizi kutoka Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima na naibu meneja wa kampasi ya Dar es Salaam. Kwa kuhitimisha kipindi chetu, una lipi la kuambia watazamaji?
Watazamaji na wakaribisha. Saa hizi kuna dirisha la tatu limefunguliwa.
Kwa ajili ya kujiunga na shahada. TCU wamefungua kuanzia Jumamosi tarehe 5 mpaka tarehe 9.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana ili waje wajiunge na mafunzo yetu ya shahada ya elimu ya watu wazima na mafunzo endelezi na shahada ya elimu ya watu wazima na maendeleo ya jamii. Kwa njia zote anaweza kusoma akiwa nyumbani na akapata hayo mafunzo. Lakini pia tunatoa kwa njia ya jioni. Wale ambao wanafanya kazi asubuhi wanaweza wakaja jioni wakasoma. Na hii utaratibu uko campus ya Dar es Salaam, walioko Dar es Salaam na campus ya Morogoro. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa kuja hapa Bi Mary, wakati mwingine karibu sana.
Asante sana.
Profesa Michael Ng'umbi, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima, na lipi la kuambia watazamaji wetu, lakini namna pia ambavyo unaweza kuwapata? Umesema pale unaweza kuwasiliana na nyinyi moja kwa moja, ukitoa wito wako kwa kumalizia, utaje na namna ambavyo unaweza kuwapata.
Sawa. Wito wangu ni kwa wananchi wote kufuatilia maadhimisho haya ya Juma la Elimu ya Watu Wazima ambayo yanaanza leo tarehe 7 mpaka tarehe 11.
Ndio.
Kwa wananchi wa maeneo ya Tabora na maeneo ya jirani, tunawakaribisha kwenye viwanja vya Chipukizi pale Tabora kujionea programu mbalimbali zinazoendelea kuhusiana na elimu ya watu wazima. Lakini pia niwakaribishe siku ya kongamano ambayo ni siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 10 pale Tabora. Natarajia kufanyia shule ya wasichana Tabora. Tutakuwa na kongamano la kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na elimu ya watu wazima. Lakini pia niwakaribishe siku ya kilele ambayo ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 10 pale pale kwenye viwanja vya Chipukizi, na tunatarajia kuwa na mgeni rasmi Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Dr. Doto Biteko kuja kuongea na wananchi, lakini pia kutufungia maadhimisho haya ya wiki.
Sawa sawa. Nashukuru sana. Namna ambavyo unaweza kuwapata?
Njia rahisi ni kwenda kwenye tovuti yetu ya Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima ambayo ni www.iae.ac.tz.
Asante sana, nikushukuru sana Profesa Michael Ng'umbi, mkuu wa taasisi ya elimu ya watu wazima kwa kufika hapa. Nashukuru sana, wakati mwingine tunakukaribisha, lakini pia Bi Mary tunakushukuru sana kwa kufika hapa. Mtazamaji, nakushukuru zaidi kwamba tulikuwa wote kuanzia pale mwanzoni kabisa kipindi hiki kizuri kabisa tulikuwa tunajadili swala zima la elimu ya watu wazima. Inabidi tukapata elimu. Kama hauna hiyo elimu ya watu wazima, basi umpeleke ndugu yako kama na pia ana changamoto. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, mimi ni Abdallah Kurwa. Shukrani sana.
Meza Huru inapatikana mubashara kupitia Facebook at ITV Tanzania na YouTube ITV Tanzania.
Marudio ya kipindi hiki utayapata saa 11:30 jioni katika kituo chako cha Capital TV.